Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, it is early in the morning.
With me has_billion.
Tumepata habari nyingine tena mpya kabisa kutoka kwa yule ambaye alikuwa anaitwa My Future Husband wa Wema Isaac Sepetu, ambaye pia ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimesababisha mpaka leo hii Wema Isaac Sepetu akiwa amehukumiwa kifungo cha siku 7 na hatimaye akiwa amepelekwa eneo husika kwa ajili ya kusubiria mikakati mingine ambayo inaweza kufanywa juu ya dhamana ya Wema Isaac Sepetu.
Has billion.
HBS video nilivyoipata hii nikasema ngoja nisogeze haraka iwezekanavyo na nihakikishe pia inakufikia mahali popote pale ambapo wewe unapatikana. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HB TV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then be has billion. Nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Wahi kuwa na uhusiano wa mapenzi pamoja na Wema Isaac Sepetu, ambaye pia ndiye ambaye amekuwa chanzo kikubwa zaidi cha Wema Isaac Sepetu hakuweza kushikiliwa na tatizo ambalo analo.
With me has billion. Has billion.
By the way, ni kwamba pia alikuwa ndo sababu kubwa zaidi, yani alimteka kimapenzi Wema Isaac Sepetu na kufikia hatua ya Wema Isaac Sepetu kumtumia kama sehemu ya yule ambaye anaamini angalikuwa mpenzi wake halali kabisa, yani mme wake mtarajiwa. So yeye kwa upande wake, mara baada ya Wema Isaac Sepetu kushikiliwa na kupelekwa sehemu husika, amekuja moja kwa moja kwenye mtandao wake mama zaidi na ukurasa ule wa Instagram na kuamua kuandika ujumbe kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu. Na kwa kuanza ameposti picha ya Wema Isaac Sepetu ambaye yeye anaipenda, picha ambayo unaweza kuwa unaiona Wema Isaac Sepetu akiwa anapendeza kwa namna ambavyo anaonekana, na akawa ameamua kuisindikiza na caption ya maneno ambayo inasomeka namna hii: pole sana, but ni mapito tu na hili pia litapita, be strong. Then akawa ameisindikiza na alama ya mkono wa power, yani nguvu, akiwa anamaanisha kwamba be strong. Nimeumia sana na kilichotokea, but ninaamini jela sio maisha na life yatapita na utakuwa tu, yani utakuwa tu strong. Anaamini yeye ya kwamba jela sio mwisho wa maisha, ni sehemu ambayo inapita, yani ni kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu anapitia na kitapita pia. So official PCK underscore PSK anamwambia kwamba anaamini litapita tu. By the way, kama ufahamu ni kwamba kutumia page mama zaidi ya Instagram, official PSK ni moja kati ya watu ambao walikuwa na picha nyingi sana za Wema Isaac Sepetu, especially zile ambazo walikuwa wanafanya nao mambo ambayo yamempelekea Wema Isaac Sepetu kwa kwenye situation ambayo nayo. Na kwa sasa hivi nimejaribu kuperuzi hapa, sijaona picha Wema Isaac Sepetu kiachana na hii ambayo amepost right now. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ambacho unatamani kuhakikisha kwamba unakifahamu ni kwamba swala la Wema Isaac Sepetu bado ni kizungumkuti. Lakini moja pia ya vitu ambavyo inabidi ufahamu ni kuhusiana na sababu kubwa zaidi ambazo zimemfanya Wema Isaac Sepetu kujikuta kwenye situation ambayo anayo ni kutokana na yeye kutofika mahakamani kwa wakati kipindi ambacho alikuwa anatakiwa kufika.
Na labda naomba nikusogezee pia baadhi ya information ambazo nimezipata right now, na ni habari pia ambazo zinahusiana na Wema Isaac Sepetu, kuanzia taarifa kamili namna ambavyo ilikuwa imetokea, na hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilianza. Mahakama ya Kisutu imemwamuru mwigizaji Wema Isaac Sepetu apelekwe gerezani kwa siku 7 wakati akisubiri maamuzi ya dhamana yake. Wema aliingia matatani baada ya kutofika mahakamani mara mbili, ndipo mahakama ikatoa hati ya kumkamata, ambapo uamuzi huu umetolewa na hakimu mkazi Maira Kasonde, na kesi imeahirishwa mpaka Juni 24, 2019. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inajieleza, na nadhani pia unaweza kuwa umesikia kile ambacho kinaendelea ya kwamba kesi imeahirishwa, na kuahirishwa kwake inapaswa Wema Isaac Sepetu afanyiwe utaratibu wa dhamana, lakini pia inabidi pia kesi iungurume upya. By the way ni kwamba situation bado ni ngumu, yani situation bado ni ngumu kwa Wema Isaac Sepetu, ni ngumu kwa utaratibu wa kawaida, lakini pia serikali makini, imani yangu ni kwamba itafanya kila ambacho inatakiwa ifanye. Na kwa yule yote ambayo umekuwa ni shabiki wa Wema Isaac Sepetu, I guess the situation iko namna hii, na pia ambayo ungetamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na PSK, hivyo ndivyo ambavyo ameandika kwenye page mama zaidi ile ya Instagram. Na kwa wale pia ambao mngetamani kuendelea kufuatilia habari hii kwa undani zaidi, by the way mimi naitwa HBS Billion na nitaendelea kusogezea kila update kwa mjibu wa namna ambavyo itakuwa inaendelea na kwa mjibu wa ripoti kamili zenye uhakika ambavyo zitakuwa zinaendelea kutufikia. Lakini pia kama ndo umepata airtime kwa mara ya kwanza kabisa kututembelea ndani ya HB TV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Of course kazi yangu mimi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town H24/7, vyote vitakuwa vinakufikia hapa hapa ndani ya HB TV. Naomba nikutakia time njema, kazi njema and enjoy the moment. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,